The Switch.
Amapiano inazidi ku take over, man.
Yes, yes, yes.
Yeah, Rayvanny, Vanny Boy, Diamond Platnumz pamoja na Jux. Kama umemchoka tuachie sisi.
Tuachie sisi Asumani.
Tumle mpaka mifupa da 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 da.
Woo! Aba madisco dancer.
Kodansa. Anasema naburudika.
I am a disco dancer long time hizo.
Alafu Alafu nakwambiaje?
Eh? Ay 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 ay.
Naburudikika.
Ay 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 ay.
Naburudika hata kama nimeachika, sipangiwi na mbwa yoyote na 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 na.
Ah, nimeachika. Hatari fire.
We! Bana, amapiano inazidi ku take over, amapiano inazidi kuondoka, na ndio maana kila siku unaona wasanii wana release ngoma kali na ngoma zinaondoka.
Yeah man. Inaenda mbali sana.
Unajua sasa hivi imekuwa kama utaratibu kwamba ukitoa ngoma yako kali, ngoma yako inachezeka, unaachia kwanza video challenge and then video challenge ikiondoka baadaye ndio inakuja inaochoa chupa.
Linachoa chupa sasa lenyewe.
Lakini pia kwenye hizo video challenge ambazo zimekuwa zinafanyika, sometimes imekuwa labda unakuta mpaka video challenge imeondoka kwa views wengi sana mpaka inamlazimu msanii asiweze kutoa video. Sio, unanielewa vizuri nikizungumza hivyo?
Anaona bora tu aiache kutoa video, uende labda inaweza karibu zaidi.
Yeah, kila kitu fanya jambo basi. Nikizungumza hivyo na maanisha hata kwenye ngoma ya Kwikwi ya Zuchu uliona ambacho kilifanyika, alitoa tu ile dance challenge ya kitu kikaenda, baadaye akaona na nahitaji kutumia tena budget gani tena kuachia video wakati I mean challenge imeondoka peke yake, sio?
Kitu kikaenda. Haina haja tena kuachia video.
Unanielewa?
Yes, for sure, yeah.
Ukizungumzia ngoma ambayo inasumbua mpaka sasa hivi, naizungumzia Enjoy, Jux pamoja na Diamond.
Baba li challenge limeenda baba.
Ni challenge tu ile, video challenge.
Tuangalie labda na video kwa sababu tumesikia video washa shoot.
Na nilikuwa namuona Simba anamuomba Chui, I mean Chui tena.
Jux.
Anamuomba Jux kwamba wananilie wadelete tu bwana. Maana anasema kama vipi wadelete tu ile challenge, maana sasa inazidi kusumbua na iko namba 1.
Kama vipi waliachie tu kwa sababu kama on trending, yeah.
Au achii nafasi wenzie.
Bwana kama limesumbua hivi.
Unanielewa vizuri?
Na upepo ni wao kabisa. Watu wanazidi kuenjoy kila siku.
Unanielewa? Unanielewa?
Yeah.
Napenda hii chemistry ambayo wako nayo sasa hivi Diamond pamoja na Jux. Tumeona kwenye Enjoy, last time tuliona kwenye Sugua, this time pia tumewaona kwenye ngoma ambayo amekutanishwa na Rayvanny Vanny Boy, Yaya, ambayo imesoma kama ngoma ya kwanza Take Off leo kwenye The Switch, na ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi inasumbua sana.
Yeah, yeah.
Ukienda club zote, ukienda kwenye mapati huko lazima ukutane na Yaya. Kama umemchoka tuachie sisi, sisi tutamla mpaka mifupa, unanielewa?
Tuachie sisi.
Na vitu kama hivyo.
Manake sisi ndo mafisi.
Iko namba 4 on trending right now na ina views kama 700,000 fulani hivi, na siku 4 tu kutoka imeachiwa, lakini inaendelea kufanya vizuri.
Wow.
So tuendelee kusikilizia tuone ule mtanange wa trending unaenda vipi? Unaenda kujitoa wenyewe kwenye namba 1 pale au inakuwaje?
Watu walishasema jamani, trending watakaa namba moja kuanzia ilikuwa ni Julai ambayo ndo hii hapa mpaka Disemba mwakani ni namba moja tu.
Lakini saizi naona imeongezwa mpaka 2030.
Acha niko
2030.
bwana, watu wako kwenye trend namba moja tu.
Shughuli ipo.
Na speaking of mapiano ni mziki ambao wakati unaanza, kama unakumbuka, kulikuwa na mjadala mkubwa sana na alikuja YLB hapa akasema kwamba huu mziki tunao sana. Wakati mapiano inaanza watu tulihisi labda kama ni mziki fulani vya upepo kutokana labda na midundo yake na vitu kama hivyo.
Upo sana.
Lakini ukiangalia au ukiusikiliza mapiano ni mziki ambao unaweza kufuse na mziki wowote ule.
Upo sana.
Watu wakutegemea mtu kama Mbosso ambaye anaimba Bongo Flava ya ndani kabisa anaweza kaya shift katika mapiano. Tumemwona katika mapiano anafanya vizuri. Kwa hiyo ni mziki ambayo kila mmoja na uwezo jinsi gani anavyoweza kuuchezea, jinsi gani ambavyo anaweza kucheza na ile beat and then ukaenda. Kwa hiyo ni mziki fulani ambao uko flexible music.
Oh yeah.
Yeah man.
The Switch.